Head, shoulders, knees and toes.
Wakazi wa eneo bunge la Kimilili kutoka wadi za Kibingei, Kamukuywa, Kimilili na Maeni walijumuika na wagombea viti mbalimbali huku wakiwapiga msasa kuhusu manifesto na ajenda zao kwa mwananchi.
I would wish each one of them to be able to tell us even now what he understands about the poverty situation in his ward.
Mimi sitafuti ukubwa, mimi natafuta uwakilishi.
Ikiwa imesalia siku 43 kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika, ni bayana kuwa baadhi ya wananchi na hata wanaogombea viti hivyo hawaelewi majukumu yao iwapo watachaguliwa.
Don't bother yourself kujisukuma sana na kudanganya kwamba utaletea watu elimu, utawajengea hospitali. That is lies. Hiyo ni uongo ya mchana.
Kazi yao vile tumeandika hapa ni ngapi? Tatu: legislation, representation na oversight. Katika legislation tutauliza mmepeleka miswada ngapi katika hiyo bunge ya County Assembly ambayo inaambatana na matakwa ya wananchi.
Waandalizi wa mdahalo huu walisema kupitia uhamasisho wananchi watafanya maamuzi bora kabla ya uchaguzi mkuu.
Wito ni kwamba wacha wale ambao wanawania hizi viti waweze kuwajibika kwa wananchi, kwa sababu hawa wananchi ndio wanawapigia kura ama kuweza kuwanyima nafasi ya kuwaongoza.
Meneja wa mipango katika shirika la Ridu, Ruben Odeo, amesema kwamba japo waliwaalika wanasiasa wote wanaowania viti vya ubunge na uwakilishi wadi katika eneo bunge hilo, vigogo wa kisiasa hawakujitokeza.
Na hii tunawaachia wananchi waweze kuangalia leo hii ni nani hajajitokeza, ili wakati wanaweza kurudi kule mashinani waulize, wakati sisi tumetaka kuwapiga msasa, ni kwa nini hakuweza kufanya nini kujitokeza.
Liswali lya kwanza mbo umanyile ekasi.
Walioshiriki katika mdahalo huo waliwapongeza waandalizi, huku wakiapa kufanya kampeni za amani na hata kufanya mkataba na wananchi iwapo watachaguliwa Agosti 9.
Sisi kama waniaji viti tumeelewa majukumu yetu na wananchi pia wameelewa majukumu yao katika kuchagua wajumbe wenye maadili mema, na tunawashukuru sana.
Tumeelimishwa ya kwamba ahadi ambazo wengi wao huwa wakiahidi hazina manufaa kwetu, bali ni uwakilishi ndio una manufaa katika uongozi wao.
Tumeweza kupata mkataba, tumeenda kati ya wananchi na viongozi wale watakaopita, na tunataka kuhakikisha kwamba tutakuwa na kitu inaitwa scorecard. Tutafuatilia ili tuone ahadi ambazo wamesema kweli zimetimia ama bado.
Nitaleta.
John Makuba, K24, Bungoma.